Ni striker wa vichochoroni. Dapu ni striker wa vichochoroni. Sasa yule ndo striker majasho.
Hashimu, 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 ile ndio timu yao bila makando kando.
Anaitwa Depu. Ehe.
Ile ndio Yanga yao.
Umenielewa sijui? Na tunaomba Mungu kila mechi big match za dabi ziangukie Ramadhani, wakati ambapo mambo ya kimila hayafanyi.
Ile ndio Yanga yao. Ile ndio Yanga tunaijua sisi ile. Mwezi wa Ramadhani bida.
Mambo ya kimila.
Walikaa nje kabla ya mchezo, waligoma kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia
Wali?
Sasa si maamuzi yao.
nguo wakidai kuna harufu.
Unajua fisi akitaka kula mtoto wake anafanya nasikia mbuzi hapa. Umenielewa sijui eh? Fisi akitaka kula mwanae anaanza kusingizia mbuzi. Ndio kitu ambacho na ukitaka kumuua, ukitaka kuua nani, unampa jina baya tu. Unataka kuchinja mwanao unampa jina baya kwanza, shetani we. Afu namna hii. Kwa hiyo hatujafurahia sisi.
Hashim, ni kama mmefurahia hii sare ya Azam FC. Mbona kama uko na furaha?
Hii timu tulikuwa tunataka kuifunga sisi. Lazima nifurahie kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Mwalimu ni kwa mara ya kwanza kabisa anacheza na Young Africans hapa akiwa na Azam FC, na hiyo ndo performance ambayo ameionyesha. Unataka nini kutoka kwa Devo?
Mashabiki wanalia na refa, mashabiki wanalia na refa,
Wepi sasa?
Timu gani?
mashabiki wa Yanga.
Sasa mambo ya Yanga unatuuliza sisi mambo ya Yanga?
Sasa mambo ya Yanga hapo labda tumpigie Ally Kamwe. Lakini mashabiki wa Azam FC refa wamempenda bure kabisa.
Yangoswe mwachie Ngoswe.
Ile moment ya mwisho
Refa
Tena alikuwa very fair.
analia nayo.
ipi?
Ya mwisho.
Mbona kadi zilikuwa zinatoka upande mmoja msemi?
Tena refa alikuwa fair 100%.
Incident kibao zimetokea uwanjani, lakini sisi tunaamini kwamba ni mpira. Miili ikishakuwa imepata joto, that's how football is. But we are very disappointed kwamba tumeshindwa kupata matokeo ya ushindi. Tuna furaha kuona timu yetu bado inaendelea kujijenga vizuri. Maandadog tutakuja tu huko juu kwa masinia. Muendelee kutuvumilia kidogo kidogo. Kuna bomu tunalitengeneza linaitwa Kalanishki Kashkov.
Lina maana gani?
Linaitwa Kalanishki Kashkov la masafa marefu, linaenda maili 8,500. Ukibadilisha kuja kilomita ni kilomita 14,000 na umwingi mwingi hapo mbele. Hilo linapiga sehemu moja, hata uwe na anga linazuia vipi, ni unashika moja sita yanakuja chini.
Ibwe, kabla ya mchezo watu walizungumza mengi tena, hususan ya kwamba mlianza kuwafunga wa majirani zao Simba, lakini wao walikuwa wanatamba, hamwezi kuchukua alama dhidi yao. Pengine mnawaambia nini kwa Azam FC hii ambayo inaokuja?
Kwanza tutengue kauli yao kwamba hatuwezi kuchukua alama, kwa sababu alama moja tuliochukua ni alama Ukikosa alama kabisa ndo unaweza kuleta hayo maneno, hizo tunaziita mbanga, unaweza kuleta hizo tantalila. Lakini kwa sisi waandamizi wataalamu ambao tunajua masuala ya mpira wa miguu, sasa hivi tumededicate mpira kuwa na matokeo ya aina moja. Sisi tunataka ushindi tu. Ukipata sare si haba, hujapoteza mechi kwa sababu hujashinda, basi usifanyaje? Usipotee. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Hatulalamiki kwa alama ambayo tumepata, ila tunasononeka na mioyo yetu kuona kwamba tumeshindwa kukunja alama tatu kwenye mechi ambayo ilikuwa inawezekana kufanya hivyo.
Kwa Azam FC alikuwa na uwezo wa kumfunga Yanga leo kwa asilimia kubwa, kusemaje?
Na timu ilikuwa inazuia sana timu. Yaani
Nini?
Kwamba Azam leo mlikuwa mna asilimia kubwa za kufunga Young Africans.
Of course tumepossess mpira kwa muda mrefu na wao wamecheza vizuri, wametengeneza nyakati kadhaa ambazo wamekuja kushambulia kwetu, na zilikuwa ni moment ambazo unaona kweli kwa timu ya kaliba yake lolote linaweza likatokea. Lakini to count numbers sasa kwamba nani amemiliki mpira zaidi, nani ameshambulia zaidi, nani ametengeneza mipira mingi ya kwenda kwenye goli lao, nani alikuwa na moment bora. Man of the match mmemwona?
namba 6.
Mmemwona man of the match? Alikuwa amevaa jezi namba 6. Kagugo. Kaulize
Anaitwa ngoja
kaulize ChatGPT, mchezaji anayevaa namba 6 Azam FC anaitwa nani? Sijakwambia mimi.
Faisal.
Na?
Faisal.
Huyo ndo man of the match.
Unawaambia kwamba
Kiwango chake
Hashim anaitwa Faisal.
mtakutana tena Young Africans.
Tutakutana sisi kuna FIFA break inakuja, kama wanataka tuchimbe tena tucheze kabla ya ligi
Anaitwa Faisal Salum radhiallahu anhu.
Muda wote mnawataka.
kurejea. Afu uzuri ni kwamba mechi ya pili ni ya kwao, tunakutana tena hapa. Patatwangika vile vile. Lakini kama kawaida yetu tunaingia kama second team underdog, tunawaheshimu wakubwa wetu, tunacheza bora.
Unawapa gani?
Kiwango chake unasemaje leo Faisal?
Faisal ni mchezaji mzuri, wala hahitaji kuapia kwamba anajua mpira. Wala hahitaji kuita mashehe waongeze ibada, wala wachungaji wafanye sala ya toba. Ujue kwamba ni mchezaji mzuri. To me he's one of the best. Actually he's the best player kwa Tanzania.
Ibwe. Wachezaji waliwa nini labda? Waliwa nini?
Wako kwenye msingi wao ule ule kama ambavyo tunafanya sisi kwenye mechi zote. Si wachezaji wetu wana bonasi zao mechi zikimalizika, mechi ambayo tunapata ushindi. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu ambao tumekuja nao kwenye mechi vile vile.
Kiwango kibadilika kulingana na mechi.
Hapana, si hatuna utaratibu, si timu yetu ya Kiislamu.